Na sasa watu wengine sasa kwa namna hii wanataka haraka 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 haraka. Ni rahisi kuingia katika mtego kama ni mtu anataka haraka haraka. Muda usingenitosha kuelezea, lakini siwezi kusahau miaka 18 iliyopita, ilikuwa mwaka 1990, mimi nilipatwa na haya ambayo watu wanayapata leo. Nilikuwa na utafuta uso wa Mungu kwa muda mrefu. Nilipokuwa na utafuta uso wa Mungu kwa muda mrefu, sauti ilinijia katika hali ya maono, ikaniambia nitakutumia kwa namna ya kipekee. Hebu twende kwenye kioo nikuonyeshe jinsi nitakavyokutumia. Nikaenda katika bafu ambapo kuna kioo. Ile sauti ikaanza kunionyesha jinsi ambavyo ningetumiwa kwa upako wa ajabu sana. Na ikaniambia kwamba niende niitishe niwaambie watu waandae mkutano, niitishe watu. Wakati ule tulikuwa tunafanya ibada katika ukumbi wa Jamhuri shule ya msingi. Ikaniambia niitishe watu walete wengi sana kwenye ukumbi, nialike mabalozi, nialike mawaziri, nialike watu wa kila namna wazito waje hapo waone maonyesho ya nguvu za Mungu. Sasa ikaanza kunionyesha kwamba nianze kufanya maonyesho hayo. Ikaniambia, hebu fanya mkono wako hivi. Nikawa kama naona watu hivyo sasa. Nafanya hivi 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 hivi. Nafanya hivi watu wanaanguka. Nafanya hivi watu wanaanguka. Nikasema unaona utafanya hivyo watu wanaanguka. Baadaye ikaniambia haitakuwa hilo tu. Sasa jiangalie wewe mwenyewe. Nikajiangalia mimi mwenyewe. Sasa nikaambiwa tamka maneno haya. Nikatamka maneno ya namna moja moja kama hivyo unasikia sijui touch sijui vitu gani. Maneno maneno tu, mara unaambiwa tamka hivi tamka hivi. Nikasikia tamka hivi. Nilivyotamka uso wangu ukabadilika. Pale pale nauona kwenye kioo, uso sasa sio wa kwangu. Umebadilika ukawa uso mwingine. Nikafanya hivi tena uso ukabadilika. Nikafanya hivi tena uso ukabadilika. Ikaniambia utaita watu halafu utaanza kuwabadilisha nyuso zao. Halafu ikaniambia sasa fanya hivi, halafu utaona sauti yako inabadilika. Itakuwa sauti ya kike, halafu itakuwa sauti nzito sana. Halafu itakuwa sauti kama ya mtoto mdogo. Halafu nafanya hivi sauti inabadilika. Nafanya hivi sauti inabadilika. Nikamwambia utawaita watu, halafu utabadilisha sauti zao. Nimekwenda hivyo, nimekwenda hivyo, nimekwenda hivyo, makorokoro chungu mzima, hata sina muda wa kueleza. Nilivyomaliza tu hapo, nikamwita mtu mmoja, nikampa maagizo aende kualika watu. Na kwa sababu ya upako ule wa kishetani uliokuwepo, wakakubali watu wa ngazi za juu sana kuhudhuria kwenye mkutano kwa taarifa fupi sana. Na wakawa tayari kuja, akaenda kukodi viti kwa vijaze katika ukumbi. Nikamwambia fundi mitambo, wakati ule fundi mitambo ndio askofu wa kanisa hili wa jimbo la Iringa, Askofu Nathan Meshak. Nikamwita, nikamwambia sasa peleka vyombo, andaa kabisa ukumbi. Andaa kabisa ukumbi sasa, nakuja kuonyesha nguvu za Mungu. Leo kutakuwa na nguvu za Mungu za ajabu sana. Fundi mitambo yule akaenda akaandaa vyombo, kila kitu kikaandaliwa katika ukumbi. Imebaki saa chache sasa niende. Nikasikia sauti nyororo sana inaniambia kaa chini. Mtumishi wa Mungu, ukisikia sauti nyororo inayokuambia kaa chini, haikuonei wivu. Kaa chini. Nikakaa chini. Nimesikia kaa chini, ikaanza kuniambia ukienda tu katika hatua hii, umeenda katika ukengeufu, umeenda katika upotevu. Hizo sio nguvu zangu, tayari hizo ni nguvu za adui ambaye amekishaingia. Kumbuka nilikuwa naomba, nilikuwa nimefunga siku kadhaa, nimefunga namtafuta Mungu, nataka kuziona nguvu za Mungu za nyakati za kanisa la kwanza. Yananipata hayo. Sauti ile ilipokuja ikaniambia ukaa chini, nikakaa chini. Wewe unayefuatilia kipindi kwa njia ya TV, hii ndio sauti ya Mungu. Kaa chini, achana na mambo hayo, utakwenda mbali. Yatakupeleka mbali. Hiyo ni roho ya upotevu, itakupeleka mbali. Kama unakaa na kuona, oh, unaonewa wivu, unaonewa wivu, utakwenda mbali zaidi. Nilivyokaa chini nikasema, Mungu sema nami. Akaniambia, nenda kuambia wale wote kila kitu kimefutwa, kila kitu kimefutwa, hakiwezi kuendelea tena. Halafu nitakaanza kufundisha jinsi ya kupambanua roho. Na nikaenda nikawaambia warudishe viti, watoe mitambo ile tena. Nikawaita tu pale, nilikuwa nyumbani kwangu wakati huo. Nikawaita, nikamwambia yule jamaa akasema tumegharimika sana.
Nimegharamika sana kutafuta vile viti. Wao watu wakubwa sasa wanakuja. Sasa itakuwaje? Nikamwambia waambie wote hakuna. Oh, sasa utanifedhehesha. Oh, itakuwa haieleweki. Nikamwambia hakuna. Ni kwa namna hiyo ndio hayo yalinipita. Kama ni kuangusha watu, mimi ndio ningekuwa wa kwanza hapa nchini. Lakini hayo yalinipita. Na hawa leo wanaangusha watu huko na kule, wanapitia nilikopitia. Ndugu zangu, tunapoanza huduma tuketi chini ya wazee waliotutangulia. Kwa namna hiyo hatutaingia katika makosa wale ambao hatutaingia katika makosa, hatutaingia katika mashimo. Tutajikuta tunatumika vile ambavyo tunatakiwa kutumika. Unaweza kuona.